Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Naitwa Pastor ama Mchungaji James Gilbert Mwegoha kutoka mkoa wa Dodoma, wilaya ya Mpwapwa, kata ya Kimagai. Leo nataka nizungumze na wachungaji wenzangu. Naomba niseme hivi, tusitegemee sadaka jamani, tufanye kazi. Wachungaji chonde chonde, tufanyeni kazi. Washirika wamechoka kutulea. Unakuta mtu yeye mchungaji, mke wake, watoto wake, nguo anunuliwe na washirika. Hivi ni kweli? Chakula walishwe na washirika. Hivi ni kweli? Unakuta anapangia majukumu. Wewe mama Majuto utaleta kitambaa cha suti cha mchungaji. Wewe mama Fengi utaleta maybe wax ya mama mchungaji. Alafu wewe nani Sulemani utaleta nguo za January. Ah, sio kweli. Sio kweli. Tufanye kazi jamani. Tufanye kazi. Hii ni huduma. Uchungaji ni huduma tu, sio kazi. Tufanye ni kazi kwa sababu hata andiko lenyewe linasema asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo unafanya huduma, hufanyi kazi. Kwa hiyo maana unastahili kula. Tufanye ni kazi jamani. Wachungaji, kazi mbona ziko nyingi tu? Hmm? Kazi ziko nyingi. We ni nani usifanye kazi? Mnaniuzi. Mnafanya kwamba watu washinde kuja kanisani. Mtu akija na sadaka ya shilingi 500 mnaanza kuwafokea. Hmm? Mnaanza kumgombeza. Mtu anakuja na sadaka ya shilingi 1000 ndo kidogo jino hapa mbele linaanza kuonekana kwa mbali, lakini yani unakuwa unataka na shilingi 2000, 5000, 10,000 au sio? Maisha kwako ni mepesi. Alafu mwenyewe kipindi hicho umekuja kanisani huna hata sadaka. Alafu unamuona unamdharau alokuja na shilingi 500 kanisani kutoa sadaka. Sio vizuri. Tufanye ni kazi. Alafu hii tabia pia ya kutembea majumbani kwa washirika. Tena mnachagua washirika wenye hela na mnavizia muda wa chai au muda wa chakula ndio mnawatembelea, kujifanya mnaenda kuwaona, kuwafanyia maombi. Mbona kwenye hizi kaya maskini hamwendi? Kwa watu kidogo hali yao ya chini, mbona hamwendi kuwatembelea kuwafanyia maombi? Huko mnakoendaga kwa wenye pesa kidogo mnafuataga nini? Ah, hii tabia hapana. Kiukweli sijalizika nayo, na kama na wewe mwenzangu hujalizika nayo, naomba andika chochote hapo. Andika chochote hapo kama kweli nawe hujalizika nayo, kama kweli huwa inakuumizaga ili unashindwa kuzungumza, andika chochote hapo. Ila binafsi wachungaji mnanikera wenye tabia hizo, ambao hamtaki kufanya kazi, kila muda mnataka mjifanye tu kuombaomba. Mnadhalaulisha kazi ya Mungu, mnamdhalilisha Mungu. Mungu wetu ni tajiri. Fedha na dhahabu zote ni mali ya Bwana. Inakuwaje unaenda kuombaomba kwa mshirika? Wewe hey, utakiona. Nakwambia.